Alianza safari yake ya maisha mnamo mwaka 1982 na leo hii mwaka 2021 anahitimisha safari yake ya maisha hapa duniani. Ama hakika familia ya wanahabari ndani ya nchi ya Tanzania imepata pigo kwa kuondokewa na mmoja wa wanataaluma katika tasnia hii ya habari, Mkinga Mkinga.
Mkinga ni moja ya matunda yetu Chato, na hasa wakati tunajenga shule hii ya sekondari ya Chato kwa kujitolea ili vijana wetu wapate elimu, na bahati nzuri akina Mkinga wakajitokeza na wakapata kweli. Sasa wakati tunataka sasa tunufaike na Mkinga kama mhariri, kama mwanahabari ambaye angetangaza majina yetu, tunasikitika Mungu kamtwaa.
Marehemu Mkinga Mkinga ambaye leo ametangulia mbele za haki atakumbukwa kwa mchango mkubwa sana katika vikao vyetu kwenye eneo la Shoroba. Shoroba Wildlife Corridors ni maeneo ya mapito ya wanyamapori. Marehemu Mkinga Mkinga kupitia gazeti lake la Jamhuri amekuwa akijaribu kutumia kalamu yake kuelimisha umma wa Watanzania juu ya umuhimu mzima wa eneo hilo la mapito ya wanyamapori, kwamba ni maeneo ambayo yanapaswa kuheshimiwa, ni maeneo ambayo wananchi wanapaswa kuyachukulia kwa umuhimu wa hali ya juu, wasiweke makazi yao ya kudumu, wasifanye shughuli za kilimo au mifugo kwenye maeneo haya, kwa sababu ni maeneo ambayo kimsingi ndiyo maeneo ambayo wanyama huwa wanapita kutoka kwenye eneo moja kwenda lingine.
Kaka alikuwa ni mtu ambaye anajali kama familia, alikuwa anatuunganisha, alikuwa anajali katika kusaidia jamii ndani ya familia na nje ya familia. Alikuwa anajikita zaidi katika misingi ya utu. Hilo ndo kumshukuru na kumkumbuka zaidi marehemu kaka yetu.
Kukaa unajiandaa kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anatoa na ndiye anatwaa. Kwa hiyo lililopo sisi na popote pale tulipo, hasa hasa vijana, mchape kazi kwa kazi mlizonazo na taaluma yoyote ulionayo uifanyie kazi, kwa sababu hujui ni lini utakuwa mwisho wako. Mwisho wako ni Mungu anajua. Tufanye kazi bila hofu na bila woga.
Bwana alitoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu Mkinga Mkinga. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.